Info Channel. Subscribe now.
Tupo na Faithness. Faithness. Majina haya bana. Haya. Niongea na mtu mmoja siku moja akaniambia bana, ukikutana na mtu mwenye jina kama ile muulize jina la pili au la tatu itakuwaje kwa mfano. Ndio nataka nikuulize la pili mpaka la tatu kama yote ndio itakuwa hivyo ama pana Uswahili ama pana Uafrika, pana Ubantu.
La pili Faithness Camillus Kiondo.
Kiondo ndio imekuwa fresh. Yeah. Sasa hizi mingine hizi.
Unaweza ukaniita Kiondo tu.
Kiondo imekuwa tamu sana. Wanasema wanaogopa kidogo kwamba hadi majina kama wao, kwa nini yale yetu ya Kibantu yanapotea sasa hivi? Na bila shaka wewe mtoto wako kama unaye ama utakayempata, ubantu utapotea kabisa.
Kuna utapotea.
Ni mbaya sana hiyo, uogopi?
Ni mbaya kweli, ni mbaya, lakini unajua sasa hizi tuna mambo mapya mengi yanaingia, tuna sayansi na teknolojia. Sasa hizi nianze kumuita kweli mwanangu ile jina la kule ndani, hata yeye mwenyewe saa nyingine anaweza akawa mkubwa hivi akaanza kunilalamikia, kwa nini mama umeniita hivi? Lakini
So kama atakulalamikia umempa jina la kizungu na yeye ni Mbantu.
hamna, haiwezekani. Haiwezekani.
Haya bana, ndiyo dunia sasa hiyo ilivyo. Kila mtu na mawazo yake yeye. Faithness anasema hivyo. Wengine wana mtazamo tofauti kabisa kuhusiana na swala la majina. Wanasema tubaki kwenye ubantu wetu ile. Muite mtu Makwankwara kama kawaida alafu ila uko poa. Mimi naitwa Walid Gangana. Faithness ni mwana saikolojia. Dhana ya watu kujiua. Najua sasa hivi wanasaikolojia wamekuwa ni wengi sana. Imekuwa professional hiyo, Official kabisa, watu na ofisi nini nini, watu wanaajiriwa kwa sababu tu ya kwenda kumwongea mtu akae kichwani vizuri, mawazo nini nini. Kwa nini watu wanajiua, Faithness?
Sababu kubwa ya watu kujiua ni stress, ama tuseme ni msongo wa mawazo ambao unazidi sasa mpaka unapelekea inakuwa sonona, na ikishakuwa sonona sasa inaweza ikasababisha mtu kutaka kujiua. Na kwa nini sasa mtu anapata stress? Kwa nini mtu anapata sonona? Hicho ni kitu kingine ambacho tukiongelea kuhusu sonona na stress tuta capture kabisa, tutaishika kabisa dhana nzima ya kujiua au suicide. Hii jambo linakuja pale ambapo uwezo wako haufikii malengo yako. Mfano, kwa nini watu wanapata stress labda wakiachwa na mpenzi? Ni kwa sababu mategemeo yako au malengo yako ni kuwa na yule mpenzi labda katika maisha yako yote, lakini uwezo wako wa kuyalinda yale mahusiano unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo pale ambapo uwezo wako unashindwa kufikia sawasawa na malengo yako, hapo ndo stress inazalishwa. Sawa. Na tukishindwa sasa kuicontrol ile stress, ndo inakuja nini? Sonona. Sonona au depression, ambapo hiyo ni stress ambayo imekuwa ni kwa muda mrefu sana na inakuwa ina affect sana. Na hapo sasa ndo tunapata mtu ambaye anataka kujiua. Na yani inabidi tuelewe kabisa kwamba kujiua hakuji tu siku moja, kwamba mtu akalala akaamka nataka kujiua, haiji hivyo, inakuja kwa muda, ni process. Yeah.
Kumbe pana utofauti hapo kati ya sonona, stroke, depression na stress. Maanake nilijua yote ni sawa tu hivyo.
Hapana. So no, stress ni msongo wa mawazo, depression ni sonona. Sonona ni ile sasa, yani unajua stress ni kitu ambacho okay, unaweza ukawa una stress kidogo kidogo kidogo, una stress na watu wengi, yani watu wengi tuna stress. Lakini sasa mpaka ikifika kuwa sonona sasa ni unakuwa ni mtu mwenye sononi, unakuwa unasononeka, unakuwa hauko kawaida kabisa. Kwa hiyo ukija sasa ukipata sonona, mara nyingi sana sonona inapelekea watu kutaka kujiua, kwa sababu wanajiona kabisa kwamba hamna tumaini tena, kwa nini waendelee kuishi? Ndio maana unakuta mtu anataka kujiua. Kwa hiyo vyanzo hasa, yani vyanzo vinavyopelekea sonona ni tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Vyanzo vinavyopelekea stress ni tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na yote ni kwa sababu matarajio yetu au malengo yetu katika maisha yako tofauti na uwezo wetu katika maisha pia uko tofauti. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho kinani stress mimi, wewe hakikustress. Ndo kwa lugha ya kizungu wanasema your stressor is my pleasure. Unaweza kukuta wewe kitu ambacho kinakupa wewe stress, mimi kinanipa tu furaha na kwa kawaida. Kwa hiyo hivyo.
Hii imeanza lini sana sana kwa historia yake? Haya mambo ya kutoa huduma hizi za kisaikolojia hii, mbona sasa hivi imekuwa maarufu sana, imekuwa kama ni biashara Nywele vile ama saluni vile ama UMC vile, maana sasa hivi imekuwa kila mtu hivyo, yani wengi na hata shule sasa hivi hiyo watu wanasomea hiyo sana.
Watu wanasoma sana. Yeah. Historia ya kutoa ushauri
Hapa Bongo Bongo hivi.
hapa Bongo, tunaweza tukasema swala zima la ushauri nasaha umeanza toka enzi za mababu zetu, lakini tu haikuwa profession. Watu walikuwa hawaendi darasani kufundishwa. Sasa tulikuwa tunaenda kwa wazee wetu tukipata matatizo kwamba nifanye nini, kuna masuala yale ya jando na unyago, zile ni nasaha ambazo tulikuwa tunazipata, japo sasa zilikuwa sio profession sana. Kwa hiyo sasa jinsi gani ambayo hili swala zima la ushauri nasaha limekuja kuwa kama profession ni baada ya HIV kuingia Tanzania. Kwa hiyo baada ya HIV kuingia Tanzania, ndio sasa ndio ikabidi tupate wataalamu ambao watakuwa wanasaidia zile familia ambazo kwanza zina mgonjwa wa HIV na yule mgonjwa mwenyewe wa HIV. Kwa sababu mtu akishapata HIV tunaamini kabisa kwamba hatokuwa kama alivyokuwa zamani. Anaweza akapata stress, depression au hata akajiua. Zamani ilikuwa sana hivyo. Kwa hiyo wataalamu wakawa wanatumika sana kuwasaidia wale wagonjwa ili warudi katika hali yao ya kawaida, lakini pia wakawa wanatumika na kuzisaidia zile familia sasa za wagonjwa pia ziwe katika hali ya kawaida, kwa sababu unaweza ukawa una mgonjwa wewe hauumwi, lakini ukawa kwenye ile process ya kuuguza ukawa unapata matatizo kidogo. Kwa hiyo saikolojia sana sana sasa Tanzania kuja kama kuwa profession ndo ilianzia hapo.
Mtu anaweza katafsiri watu ambao wanatoa elimu ya ama huduma ya saikolojia, wao hawana matatizo kabisa, wao hawana stress, wao mambo yao fiti kabisa, yani wako poa kabisa, yani na maisha nini, raha kibao.
Yaani hili jambo sio kweli, kwa sababu pia wanasaikolojia ni watu, sawa. Lakini tu kitu ambacho kinatutofautisha kidogo ni kwamba tunakuwa tunaelewa kwamba hii hapa siko sawa, hii inaweza ikawa stress hii, kwa hiyo nitafanya na jambo gani ili nikabiliane na hizo stress zangu ambazo nilizonazo. Lakini wanasaikolojia niseme ni watu, na wao wanapata matatizo mbalimbali, na sisi pia tunawaona wanasaikolojia wenzetu ili watusaidie kwenye mambo ambayo labda tunaona yanatushinda. Kwa hiyo ni kama vile ukitaka kusema sasa hapa, kwa sababu daktari anatibu, basi daktari aumwe.
Kwenye matatizo haya ambayo yanatukumba sisi wengine, hizi stress za kuachwa, kuacha, sijui kutokuwa na hela, kuumwa.
Hizo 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 hizo.
Wewe mwenyewe unaweza ukapigwa chini na mtu wako, ukaenda kwa mshikaji akakupa mahuduma ya kutosha hivi.
Mtu naweza hapa nikaachwa sasa hivi hapa. Ikabidi tu niende kwa counselor kwa sababu nitakuwa labda sijiwezi.
Lakini kwa kiasi fulani nyinyi mnaweza mkayamudu matatizo wenyewe.
Tunaweza tukayaelewa kwa sababu unajua namna ya kwanza ya kupona tatizo ni kulijua kwanza tatizo ulilonalo na kutaka kupona. Kama hili swala zima la stress, tunaweza tukasema stress ni swala ambalo ni rahisi japo gumu, kwa sababu linaanzia na mtu mwenyewe. Mtu akitaka kuacha stress anaweza. Sio sawa sawa na matatizo mengine ya kisaikolojia. Kuna matatizo mengine ya kisaikolojia ambayo kama vile schizophrenia huko nini, kuna matatizo fulani hivi ya kisaikolojia ambayo unaweza ukawa unataka upone lakini uwezi. Lakini uzuri wa stress sasa inaanzia na mtu ndani, akiwa anataka.
Unakutana na watu wenye changamoto za ma stress mengi sana, mpaka mwenyewe ukimaliza kutoa huduma hiyo unasema da, watu kweli wana stress.
Ndio, sana sana. Yaani changamoto ni nyingi sana, na ndio maana tunasema kwamba sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya hii saikolojia lakini pia bado hawatoshi, kwa sababu changamoto ni nyingi. Kila tunavyoishi changamoto zinaongezeka. Jua kali, uchumi, uchaguzi, wajumbe. Kwa hiyo mambo mengi mengi mengi, mtu amekatwa na wajumbe pale anapata stress kwa sababu ali expect kwamba hata nini yeah, kwa hiyo matatizo yanazidi kuwa mengi kila siku, na ndio maana hata sisi tunaongezeka japo pia hatutoshi.
Mtu akajiua. Sasa hivi lakini tunaona mko kama wengi, ni kama mpo kwenye upande kama wa kitasnia yenu mnavyo practice ni kama mawakili fulani hivi.
Tunafanya kazi pia na mawakili ukiwa unaongelea upande wa sheria pia. Tunafanya kazi na mawakili kwa sababu kuna wanasaikolojia ambao wao wapo kwa ajili ya kuwasoma watu ambao wanafanya makosa kwamba ni kweli ni uongo. Hiyo inaitwa forensic psychology. Kwa hiyo kuna wanasaikolojia ambao wao Wanafanya kazi kabisa na mawakili. Lakini pia kuna wanasaikolojia wanaofanya kazi nyingine, wanaofanya kazi na mahusiano ambayo ni very common sasa hivi Tanzania. Wanafanya kazi na elimu, wanafanya kazi kwenye afya huko, unaenda watu wanaugua kansa, wanaugua HIV, wanaugua kisukari, wanahitaji namna moja au nyingine kupata ushauri ili warudi kwenye hali yao ya kawaida. Kwa hiyo wanasaikolojia tunaweza tukasema kila sehemu ambayo inafanyika kazi mwanasaikolojia anahitajika.
Branding kwa wanasaikolojia tuna of course mpaka tuwakute njiani kwenye makundi mbalimbali, kwenye familia, wengi hamfahamiki. Wachache sana ambao ndo wanafahamika, wachache sana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Lakini pia sababu kubwa ya hivyo ni kwamba kazi zetu zinakuwa tofauti tofauti. Mfano kama
Kuna kinzi kimoja kinapita kinaleta stress hapa.
unapata stress. Okay. Kwa sababu mfano mtu akiwa anafanya kazi labda shuleni, shule za msingi, clients wangu mimi wengi labda wanakuwa kule shule za msingi. Kwa hiyo wanaonijua sio huku kwenye social media sana. Kwa wanaonijua ni wale unakuta jamii yangu inanijua kwamba huyu ni mwanasaikolojia na anafanya kazi hapa shuleni. Lakini wengi ambao wanajulikana sana ni wanaofanya kazi ya mahusiano sana sana, ni kwa sababu Watanzania au tuseme kuna kitu kinasemaga kwamba mapenzi yana run dunia, na ndio maana watu wengi wanamtafuta hivyo, kwa sababu stress nyingi zinakuwa zinasababishwa na mahusiano na nini na nini na nini. Lakini branding pia kuna tatizo dogo hilo, lakini pia linasababishwa pia na areas zetu ambazo tunafanya kazi.
Hebu tupe upande wa ajira kwenu kwa upande wa serikali. Maana naona ajira zenu ni private sana. Utakuwa wewe mwenyewe, taasisi yako itachukua saikolojia nyingine, ni wewe binafsi na watu wako binafsi. Vipi kwa mataasisi haya ya serikali, nini michongo ipo?
Michongo ipo japo ni michache, na mara nyingi kwenye serikali ndio hivyo unakuta ni hospitalini sana sana, lakini pia kwenye huku kwenye upande wa sheria. Lakini pia kuna
Mambo madawati ya jinsia lazima pale uwepo polisi pale.
pale kuna kwenye madawati ya jinsia hapo ndo kwenye upande wa sheria tunakuwepo. Lakini pia tuseme kwamba unajua hii huduma ni huduma tunaita huduma voluntary. Inabidi mtu aitake, inabidi mtu aitake ili uitoe.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi hizi private ndo zinaanzishwa ili ziwachukue hawa watu, ili watu wakiwa wanataka sasa wajue wanaipata wapi. Kwa hiyo kwenye ajira kwenye upande wa serikali zipo, japo hatuwezi tukasema zipo sawa sawa na labda ajira za ualimu au
Hapo hapo kwenye mtu huduma kuitaka ndo watu wafate. Mnatoa elimu hiyo kwamba mnahitajika mkapewe elimu. Yoyote mwenye stress tunakukaribisha uje upewe elimu, usije ukajiua, usije ukajinyonga. Elimu hiyo ipo ama mtu tu wengi wanabaki nayo ya moyoni, mwisho siku watu ndo wanajitafutia matatizo mengine.
elimu kwa sasa naona inatolewa sana. Elimu sasa hivi inatolewa sana, japo pia inabidi tuongeze nguvu kwenye kuitoa hii elimu, kwa sababu unajua pia changamoto nyingine kubwa ambayo tunaipata ni kwamba kwenye kupractice sasa mtu anaweza akaja akahisi kwamba ukienda kwa mwanasaikolojia, mwanasaikolojia ni kama mchawi. Atakwambia wewe jana ulifanya kitu fulani, ukafanya kitu fulani, na ukitaka kitu fulani kiende sawa, fanya kitu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo changamoto ni kwamba elimu kuhusu saikolojia ipo, lakini sasa wameelewa nini hawa watu wetu ambao wanakuja kuhitaji?
Bila shaka ni watu ambao wanajifahamu, wenye elimu kidogo ndo wanakuja kupewa huduma kama hiyo. Wale wengine wa kawaida wale wanaona hawaelewi, yamewakuta ni wao wenyewe eh?
Wale wengine wa kawaida mara nyingi wakiwa wanataka ushauri nasaha, mara nyingi labda ni kwenye wakiwa wanaumwa. Lakini eti kwamba leo nimepata shida hivi niende kwa mtaalamu, sio mara nyingi. Mara nyingi wao wanakuwa wana opt, wanachagua guidance, kwa sababu unajua hata wewe hapo ukiwa unamuelezea mwanao labda nenda kasome kitu fulani, kasome sana, hapo unatoa guidance, japo sio counseling. Kwamba kuna counseling na kuna guidance. Na ndio maana tunasema kuna ushauri na saha. Kuna wewe hapo kumpa nasaha mtu ambao wewe sio mwanasaikolojia wala sio nini. Lakini pia kuna ushauri, kuna huduma hii sasa ya counseling ya kitaalamu. Kwa hiyo wengi wanachagua hiyo ambayo sio ya kitaalamu na kuacha huko ambao wengi hawajapata elimu zaidi.
Na nyinyi huduma zenu ni siri eh?
Yeah.
Huwezi kutupata mkasa mmoja.
Tunaheshimu sana usiri.
Tunaita confidentiality. Yeah.
Hata kidogo hivi yule mtu alokuja hivi lile tatizo kapagawa hivi.
Lipi? Yaani hata simjui, sijawahi. Yeah.
Wewe una stress ama wewe uko fresh?
Kwa sasa niko fresh.
Lakini jana zilikuwa.
Yeah, unajua stress bwana. Unajua ile hata wewe kuchelewa ofisini, uko njiani unaenda, unapata shida hivi. Aise, nitafika saa ngapi aise? Hiyo ni stress.
Haya, tumalizie malizie kidogo. Ipo wanasema ukiwa na stress kama unaweza kulia lia. Kwa hiyo kulia sana ni dawa ya stress. Ama tunajiongezea stress?
Sasa kulia ni dawa nzuri sana ya stress kwa sababu pale unapolia kuna sayansi kwanza ambayo inahusiana na kulia. Unapolia zile hormones, unajua mwilini kuna hormones na stress inasababishwa na hormones mbalimbali. Kwa hiyo unapolia pale zile hormones za stress ndo zinaondoka na machozi yako. Kwa hiyo unazitoa. Baada tu ya kumaliza kulia, mwilini tunazalisha hormones mpya, oxytocin, sijui serotonin, ambazo hizo zote zinafanya kazi ya kukupa wewe furaha. Na ndio maana mara nyingi hivi ukimaliza kulia kuna ile that feeling ile unakuwa unazalisha hormones ambazo kidogo zinakufanya nini, unakuwa na furaha. Kwa hiyo wanaume wengi kwanza hawalii, hawapendi kulia, na ndio maana tunaweza kusema kwamba wanakufa mapema, kwa sababu zile hormones unakuta tu zinazidi kujizalia, zinazidi
Kwa hiyo kitaalamu wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake.
yeah. Kuna nani hii kuna utafiti wamefanya ikaonekana kwamba kwanza wanawake wanazaliwa wengi afu wanaume wanakufa haraka. Kwa hiyo shida ni moja kati ya shida ni hiyo.
Lakini kulia hii ya kawaida sio kulia hii nyingine.
Kulia hiyo hiyo ya kawaida hiyo, yani hiyo hiyo machozi.
Sio ile ya collection.
Hiyo ni ya kulia, hiyo ni ya kulia machozi kwa sababu labda una shida fulani. Usijizuie kulia, ukitaka kulia nenda kalie.
Ibwage. Vipi raha jipe mwenyewe? Hiyo nayo ni dawa kutoa stress. Unaweza kwenda baa ukanywa sana pombe hivi, ama ukacheka sana, zote ni dawa za kuondoa stress. Wanasema ili mradi upate furaha, stress inatoka.
Shida sasa ya pombe ni kwamba inaleta shida nyingine. Yaani ikiisha pombe stress zinarudi upya. Kwa hiyo inabidi tena ukanywe tena pombe. Kwa hiyo inaleta shida nyingine ambayo ni addiction tena. Kwa hiyo sisi tunapendekeza njia fulani ambazo hazileti addiction, au zikileta basi addiction ilete addiction nzuri. Mfano kufanya mazoezi, kusikiliza mziki, kukaa kuongea na watu, kulia, yani ni njia ambazo ni safe, tunaweza tukasema safe.
Kuangalia majani ya kijani hivi na kuangalia maji, ama ni uongo?
Yeah, kweli yani kwa sababu unajua pia hata starehe zetu pia zinatofautiana. Wewe unaweza ukawa unaangalia majani na maji afu ukawa unaona tu kawaida, lakini mtu mwingine akiwa anaangalia vile maji anaona raha. Kwa hiyo ni kufanya kile kitu ambacho kinakupa raha, na pia raha zetu zinatofautiana, lakini pia hakikisha kwamba hiyo raha yako ni safe.
Na hapo kwenye raha ya usefu nayo ndo vizuri zaidi.
Iwe safe.
Mbona mtu anasema yule anacheka sana, yule atakuwa na stress, anajidanganya tu. Ipo hiyo eh?
Aha, hiyo ipo hivi. Ukiwa na stress, kuna vitu ambavyo ulikuwa uvifanyi utavifanya, au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya sana hauvifanyi. Ndio mfano hivyo unakuta mtu anacheka sana wakati ilikuwa sio tabia yake, ni tabia mpya. Au mfano mtu alikuwa labda analala sana lakini hapati usingizi, au labda alikuwa halali sana analala sana. Kwa hiyo stress inakuja kwenye namna ambayo kufanya vitu ambavyo zamani ulikuwa uvifanyi. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia mtu ambaye unakuta anacheka sana lakini ana stress. Unajua kuna vile vicheko ambavyo kama watu tunavijua kabisa kwamba huyu anacheka lakini kuna kitu moyoni. Yeah.
Kwa kitu cha tofauti inaweza kama ukatafsiriwa
Huwa una stress ambacho ulikuwa ukifanyi muda mrefu, lakini kia ukifanya kwa
kama wewe una stress.
mara. Mimi saizi sina.
Jana zilikuwa
Leo asubuhi zilikuwepo. Usafiri.
stress hiyo. Leo nimelala nimekoroma sana. Sikoromagi vipi hiyo? Una stress?
Wewe ulichoka.
Nashukuru. Subscribe channel.
Usisahau kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Faithness C, FAITHNESSC.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.